Mauritania ni very challengeable opponent. Ni mpinzani ambaye kwanza anakupa tough game kwanza, cha kwanza, na nadhani mwalimu na vijana wake hilo swala wanalijua since game ya kwanza. Angalia tu Mauritania, ile effort ambayo aliionyesha katika michuano ya AFCON previously iliyopita ilikuwa ni too tough, then leo hii wako naye katika michuano ya CHAN. So far mazingira yanabadilika, muda umekwenda, lakini how comes katika maandalizi, hiyo ndio swala la kwanza. Mauritania, kitu ambacho nadhani mwalimu anajiuliza mpaka sasa namna ya kwenda ku unlock ile defensive minded ya Mauritania. Ni timu ambayo kwanza inakuwa compact sana in case wanakuwa hawana mpira. Ni timu ambayo the whole team wanategemea effort moja. Silaha yao ya kwanza kubwa, yani silaha yao ya kwanza kubwa Mauritania ni katika kujiweka salama zaidi. Wanajiwekaje salama? Though wamiliki mpira, though wakabe sana. Hiyo ndio silaha ya kwanza. Cause hata ukiwaangalia hawatembei na standing striker, yani hawana striker anayesimama. Wenyewe wanatembea na wachezaji ambao wako vizuri sana tough na wako aggressive katika kukimbia. Nadhani wewe mwenyewe unaweza ukawa unajua kwa mfano kaliba ya wachezaji kama kina Mohamed Mozamir ambao wanacheza Al Hilal na kaliba hizo hizo wachezaji wa Mauritania ambao wana the same characters. Lakini kitu ambacho nadhani pia leo kinaenda kuwa ni challenge nyingine kwa Stars ni namna ambavyo mwalimu anaenda kujipa tukio lingine la kujiuliza kwamba safu yangu ya ulinzi inaweza ikawa iko strong enough kwenda kukabiliana na hatari yoyote, cause leo anaenda kukutana na timu ambayo ina finisher wazuri, ina wachezaji ambao wako very clinical eneo la pembeni. Though Mohamed Hussein pamoja na Kapombe. Are you ready? Mpo tayari kwa ajili ya marathon uwanjani?
Yes.
Hilo swala lingine, lakini je, tunaweza tukariski vipi hatari ambazo tutakuwa tunaletewa, yani pressure ambazo hasa zitapitia katikati. Yusuf Kagoma ni one among of the risk takers katika timu ya taifa na klabu pia. Yeye ndio risk taker, yani masuala ya kadi kwake kitu cha kawaida sana. Lakini je, unajua kitu ambacho kinaenda kuwa ni hatari zaidi ukiruhusu eneo lako la midfield kuwa na kadi, yani adhabu zikawa nyingi sana, tayari hapo tunaanza kupata kitu kimoja kichwani, a defensive discipline yenu haiko vizuri. Sijui unaona hapo tayari mnaanza kuingia tena rehani hata kwa substitution ambazo si za lazima. Sijui unaona leo hii Mudathiri ana kadi ya njano tayari game ya kwanza. Kagoma game ya kwanza kadi ya njano.
Ana kadi ya
Leo hii mara leo kadi tena huyu, mara kesho kadi tatu red, kaa bench. Sijui unaona?
Suspended.
Suspended tayari unaanza kusubiri. So mwalimu ana hivyo vitu vya kwenda kujiuliza, lakini cha kwenda kuongeza zaidi na kwenda kuwa ni kigumu kwake na pengine kinaweza kikawa kigumu sana kufanikisha kwa siku ya leo, finishing area ya Stars, Yani wakiwa katika final third leo 18 ya Mauritania inaweza ikawatia ugumu sehemu moja.
Ya Stars.
Mauritania hawakabi 18, Mauritania wanaziba 18, yani hawaingii deep line sana, lakini wanawatoa katika low block, wanawarudisha mid block ya katikati. So far kama mkiweza kuwafungua since wakiwa katika eneo la midfield, basi itakuwa ni rahisi zaidi kwenda kufanya maamuzi katika eneo la mwisho, lakini tubaki tukiseme kwamba maandalizi mwalimu anaweza akawa ameshayaona, lakini ile 4231 ya Stars mimi bado siamini.
Bado una wasiwasi nayo.
Na wasiwasi sana na ile 4231, wanne wawili watatu mmoja, tayari wawili wa katikati wameshakuwa na yellow card. Then tunaenda na ile 3 ya juu ambayo ukiwa unacheza na 4231, cha kwanza huu ni mfumo ambao unaegemea pande zote mbili. Ni mfumo ambao uko defensive, yani unakaba sana, na ni mfumo ambao unashambulia, sijui unaona, lakini ina depend na namna ambavyo mna move forward katika kuorganize mashambulizi.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Huyo ni Nixon akitoa tathmini fupi.